Simba inakamilisha mazungumzo na beki wa kushoto kutoka Al Hilal anayefahamika kama Ibrahim Imoro. Beki huyu anasifika kwa kukaba na kupandisha timu na kupiga krosi za maana kwa washambuliaji. Chanzo makini kutoka ndani ya klabu ya Simba kinasema beki huyo Mgana anatakiwa kutua Msimbazi ili kuja kusaidiana na Mohamed Hussein Tshabalala ambaye kwa muda mrefu hana mbadala kikosini katika eneo hilo la kushoto. Imoro anayemudu pia kucheza kama winga wa kushoto kwa sasa yupo huru baada ya kuvunja mkataba wa Al Hilal iliyomsajili Agosti 5, 2022 kutoka Asante Kotoko ya Ghana. Tangu Julai mwaka jana, na tayari ameshaanza mazungumzo na mabosi wa Msimbazi ili aje kuitumikia msimu ujao. Mgana huyo mwenye umri wa miaka 24 amewahi kutoa tuzo ya mchezaji aliyeasisti mabao mengi katika ligi ya Ghana msimu wa mwaka 2021-2022 akitoa pasi 9. Pia ametoa mataji zaidi ya 4 ikiwamo la ligi kuu Ghana akiwa na Kotoko msimu wa mwaka 2021-2022 na kombe la rais wa Ghana 2019 na taji la Sudani Super Cup 2022 akiwa na Al Hilal. Ikumbuke kuwa Yanga walimpa ofa ya mwaliko kuja kufanya mazoezi mpaka mwisho wa msimu ili aweze kujiweka sawa. Lengo ni kumwangalia performance yake, lakini hakuna mawasiliano ya moja kwa moja juu ya usajili isipokuwa ofa ya mwaliko ya kuja kufanya mazoezi. Naelewa Yanga Sport wanatafuta mbadala wa Joyce Lomalisa ambaye anatazamiwa kuondoka hivi karibuni kuanzia msimu ujao. Ni vita kubwa wa Kariakoo hapa, watani wa jadi ni hatari. Kama kawaida, Ibrahim Imoro tayari ameshapewa thank you kutoka katika klabu yake anayotumikia, na hadi hivi sasa ninavyoongea hapa ni mchezaji huru kabisa ambaye klabu ya Simba wanajitahidi kufanya maajabu aweze kutua ndani ya Simba. Basi endelea kutazama hapo maajabu yake.